Bwana bibie Zuchu ameweza kumwaga machozi na kulia na kusema kwamba anahitaji kuweza kurudi nyumbani kwake licha ya ndugu kuweza kumzuia, lakini bado mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo walivyoweza kutaraji, na wengi waliweza kusema kwamba kwa hili tukio ambalo liliweza kutokea, basi Zuchu angeshaweza kukata tamaa kuendelea na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini mambo yamekuwa tofauti kama vile ambavyo ilivyoweza kutokea. Na kwa upande wake ameweza kukili na kusema kwamba katika kitu ambacho siwezi ni mimi kuweza kukaa mbali na mume wangu. Hicho kitu kiukweli watu watanisamea, hata familia yangu pia itanisamea kwa sababu nimeshamzoea mume wangu na natamani kuweza kuona muda wote tupo wote na tukifanya kazi. Najua binadamu huwa tunapishana viswahili na pia naamini katika hili familia yangu itanielewa kwa sababu wanaelewa namna ambavyo nampenda Diamond Platnumz. Sasa kwa hiki ambacho kinachoendelea, watu wengi hawakuweza kuamini kama Zuchu angeweza kuzungumza haya kwa sababu aliondoka kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa mbwembwe kubwa, lakini mwisho wa siku ameambulia kuweza kurudi tena pale pale ambapo alipoweza kutoka. Lakini yote ya yote tunatakiwa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na haya ambayo yanayoendelea sasa, kwa sababu kila mtu alitamani kuweza kuona maisha ya bibie Zuchu yakiwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kila mtu anaamini kwenye kile ambacho anachokiamini, na wengi wao walisema kwamba kwa hiki kinachoendelea sasa, wacha tuone mwisho wake itakuwaje, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuona bibi Zuchu akiwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kama ambavyo hata Diamond Platnumz ameweza kukili hili ambalo linaloendelea na kusema kwamba atapambana kuweza kuhakikisha anarudisha uhusiano wake wa nyuma kabisa na mrembo Zuchu. He bwana, mambo ndo kama hivyo. Mimi ni usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.